Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyubi.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimna bi nuri al-fahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima wala na'lamu innaka allamul ghuyub.
Ndugu zangu,
Ndugu zangu,
mnaona niko katika mazingira ya shambani hivi sasa,
naona niko katika mazingira ya shambani hivi sasa,
lakini
lakini
na haja ya kusomesha bado ipo.
na haja ya kusomesha bado ipo.
Kwa hivyo darsa lenu ni hili tunalipita,
Kwa hivyo darsa lenu ni hili lipita,
ilhali isiwe kuwepo kwangu shambani ni sababu ya nyinyi kuto kusoma.
ilhali isiwe kuwepo kwangu shambani ni sababu ya nyinyi kusoma.
Na leo insha Allahu taala tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah.
Na leo insha Allah taala tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya ala Imam Shafi'i rahimahullah.
Tuko katika
Tuko katika
sala ya jamaa.
swala ya jamaa.
Kama ilivyo kawaida yetu, tunapita kwanza haya matni ya kitabu chetu, alafu ndiyo kinachofuata ni akwali za wanazuoni kuhusu haya tuliyosema, wamesema nini.
Kama ilivyo kawaida yetu, tunapita kwanza haya matni ya kitabu chetu, alafu ndio kinachofuata aqwali za wanazuoni kuhusu haya tuliyosema, wamesema nini.
Wa salatul jamaati sunnatun muakkada.
Wa salatu ljamaati sunnatun muakkada, swala ya jamaa katika madhhabu Shafi'i ni sunna iliyosisitizwa mno.
Sala ya jamaa katika madhhabu Shafi'i ni sunna iliyosisitizwa mno. Sala ya jamaa katika madhhabu Shafi'i ngazi yake ni sunnatun muakkada.
Swala ya jamaa katika madhhabu Shafi'i ngazi yake sunnatun muakkada.
Wa ala almaamumi, na analazimika maamuma yanuya liitimama, anuie kufuata imamu wake ili apate hiyo jamaa.
Wa ala almaamumi, na analazimika maamuma yanuia liitimama, anuie kufuata ili apate hiyo jamaa.
Kama hakunuia kufuata hapati jamaa.
Kama hakunuia kufuata hapati jamaa.
Duna alimami, lakini
Duna alimami, lakini
imamu hana uwajibu wa kusema yeye ni imamu.
imamu hana wajibu wa kusema yeye ni imamu, usalli fardhu salati al-asr arba rakaat imaman lillahi, imaman kwa imamu si kwake hawajibiki, na endapo hakusema imama, swala yake itazingatiwa kisheria kuwa ameswali swala ya peke yake, yani hapati thawabu za jamaa, isipokuwa waliomfuata wanapata thawabu za jamaa.
Yani usalli fardh salati al-asr arba rakaat imaman lillahi ta'ala. Ili neno imaman kwa imamu si kwake hawajibiki, na endapo hakusema imaman, swala yake itazingatiwa kisheria kuwa ameswali swala ya peke yake, yani hapati thawabu za jamaa, isipokuwa waliomfuata wanapata thawabu za jamaa. Wayajuzu an ya'tamma al-hurru bil-abdi.
Wayajuzu an ya'tamma al-hurru bil-'abd.
Sasa tunaingia
Sasa tunaingia
kipengele chengine kwamba yafaa
kipengele chingine kwamba yafaa
muungwana imamu wake akawa ni mtumwa,
muungwana imamu wake akawa ni mtumwa,
au muungwana mtu mwenye heshima na hadhi ya hali ya juu akamfata mtu ambaye hadhi yake iko chini.
au muungwana mtu mwenye hadhi ya hali ya juu akamfuata mtu ambaye hadhi yake iko chini.
Walbalighu bilmurahiqi, na aliyebalighi kumfuata
Walbalighu bilmurahiqi, na aliyebalighi kumfuata
barobaro inafaa.
barobaro inafaa.
Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin, haisihi kabisa katika madhhabu Shafi'i mwanamume imamu wake akawa ni mwanamke,
Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin, haisihi kabisa katika madhhabu Shafi'i mwanamume imamu wake akawa ni mwanamke,
yani imamu akawa mwanamke, hayo haisihi kabisa katika madhhabu Shafi'i.
yani imamu akawa mwanamke, hiyo haisihi kabisa katika madhhabu.
Msione nafanya mkono hivi, ni wadudu huku mashambani na vijijini kuna wadudu wanakuwa wanasumbua.
Msione nafanya mkono hivi, ni wadudu shambani na wanakuwa wanasumbua.
Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin, haisihi mwanamume kumfuata mwanamke, yani mwanamke ndio akawa imamu, hiyo haisihi kabisa.
Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin, haisihi mwanamume kumfuata mwanamke, yani akawa imamu, hiyo haisihi kabisa.
Wala qari'in, wala anayejua kusoma vizuri alhamdu bi ummiyi, akamfuata yule mtu ambaye hajui kusoma vizuri alhamdu.
Wala qari'in, wala anayejua kusoma vizuri alhamdu biummiyi, akamfuata yule mtu ambaye hajui kusoma vizuri alhamdu.
Ufuataji huo si sahihi.
Ufuataji huo si sahihi.
Huyo anayejua kusoma vizuri sana alhamdu kumfuata asiyejua kusoma vizuri sana alhamdu, huyu swala yake haitosihi.
Anayejua kusoma vizuri sana alhamdu kumfuata asiyejua kusoma vizuri sana alhamdu, huyu swala yake haitosihi.
Wa ayu mawdhi'in, na sehemu yoyote ataposimama mtu akaswali, salla fil masjid, ataposwali katika msikiti, bi salati al-imami fihi, kwa kuswali swala ya kumfuata imamu ndani ya msikiti, wa huwa alimun bi salatihi, na yeye anajua
Wa ayu maudhi'in, na sehemu yoyote ataposimama mtu akaswali, salla fil masjid, ataposwali katika salati al-imami fihi, kwa kuswali swala ya kumfuata imamu ndani ya msikiti, wa alimun bi salatihi, na yeye anajua
swala ya imamu wake kwamba sasa yuko katika qiyam sana, yuko katika rukuu, yuko kwenye itidali, anamuona ajzaahu, hapo alikosimama akawa anamfuata imamu wake, swala hiyo itakufuata huko kutafaa.
swala ya imamu wake kwamba sasa yuko katika qiyam sana, yuko katika rukuu, yuko katika itidali, anamuona jizaahu hapo alikosimama akawa anamfuata imamu wake, swala hiyo itakufuata huko kutafaa.
Ma lam yataqaddam
Ma lam yataqaddam
alaihi, madhali hapo alikosimama maamuma huyo asiwe yuko mbele ya imamu wake, kwa maana imamu akawa amesimama nyuma, maamuma akawa amesimama mbele, itosihi.
alayhi, madhali hapo alikosimama maamuma huyo asiwe yuko mbele ya imamu wake, kwa maana imamu akawa amesimama nyuma, maamuma akawa amesimama mbele, itosihi.
Naam.
Naam.
Wa in salla fil masjid wal ma'mumu qariban minhu, na endapo mtu ataswali ndani ya msikiti.
Wa in salla fil masjid qariban minhu, na endapo mtu ataswali ndani ya msikiti.
Wa in salla fil masjid, na akiswali imamu katika msikiti, wal ma'mumu qariban minhu, na maamuma yuko karibu na imamu wake.
Wa in salla fil masjid, na akiswali imamu katika msikiti, wal ma'mum qariban minhu, na maamuma yuko karibu na imamu wake, wa huwa alimun bi salatihi, na anajua swala yake, la haila huna, na hapa hakuna kizuizi chochote kinachomzuia kufika kwa imamu.
Wa huwa alimun bi salatihi, na anajua swala yake. Wala haila huna, na hapa hakuna kizuizi chochote kinachomzuia kufika kwa imamu. Jaza swala hii ya namna hiyo itafaa, ufuataji huo utafaa.
Jaza swala hii ya namna hiyo itafaa, ufuataji huo utafaa.
Baada ya kueleza haya matini, sasa tunarudi nyuma tuweze kueleza angalau kwa muhtasari nini wanazuoni wameeleza kuhusu hii swala ya jamaa na haya tuliyoeleza, ili tuwe na wigo mpana, tusiwe tunagombana.
Baada ya kueleza haya, sasa tunarudi nyuma tuweze kueleza angalau kwa muhtasari nini wanazuoni wameeleza kuhusu swala ya jamaa na haya tuliyoeleza, ili tuwe na wigo mpana, tusiwe tunagombana.
Anasema
Anasema
wa salatu aljamaati sunnatun muakkadatun, swala ya jamaa ngazi yake katika madhhabu Shafi
wa salatu aljamaati sunnatun muakkada, swala ya jamaa ngazi yake katika madhhabu Shafi
izingatia kuwa ni sunna ambayo imesisitizwa na kukokotezwa sana.
wameizingatia kuwa ni sunna ambayo imesisitizwa na kukokotezwa sana.
Haya,
Haya,
kuhusu hili fa innal ulama ikhtalafu fiha, kuhusu hili wanazuoni wametofautiana kuhusu swala ya jamaa kusema ni sunna muakkada, wametofautiana.
kuhusu hili fa inna ulama ikhtalafu fiha, kuhusu hili wanazuoni wametofautiana swala ya jamaa kusema ni sunna muakkada, wametofautiana.
Hal salatu aljamaati wajibatun ala man sami'a an-nida am laysat biwajibati?
Hal salatu aljamaati wajibatun ala man sami'a an-nida am laysat biwajiba?
Je, swala ya jamaa ni wajib kwa yule aliyesikia adhana ama si wajib swala ya jamaa?
Je, swala ya jamaa ni wajib kwa yule aliyesikia adhana ama si wajib swala ya jamaa?
Fadhahaba aljumhuru, jamhuri ya ahlu sunna wal jamaa wamekwenda na kutufahamisha ila annaha sunnatun, kwamba swala ya jamaa ni sunna,
Fadhahaba aljumhur, jamhuri ya ahli sunna wal jamaa kwenda na kutufahamisha ila annaha sunna, kwamba swala ya jamaa ni sunna
au fardun ala alkifayati, au swala ya jamaa ni fardu kifaya, kwa maana baadhi ya watu wakitekeleza kwa jamaa eneo hilo husika, basi watu hao wengine wakaswali mmoja mmoja, basi swala hiyo
au fardun ala alkifaya, swala ya jamaa fardu kifaya, kwa maana baadhi ya watu wakitekeleza kwa jamaa eneo hilo husika, basi watu hao wengine wakaswali mmoja mmoja, swala hiyo
wajibu wa kifaya huo tayari ushatekelezwa.
wajibu wa kifaya huo tayari ushatekelezwa.
Haya, wadhahaba adh-dhahiriyatu ila anna salata aljamaati, dhahiriya wamekwenda na kueleza kwamba swala ya jamaa,
Haya, wadhahaba dhahiriyatu ila anna salata aljamaa, dhahiria wamekwenda na swala ya jamaa,
anna salata aljamaati, kwamba swala ya jamaa fardun mutaayyinun, kwamba ni fardu ainiyu.
anna salata aljamaa, swala ya jamaa fardun mutaayyinun, kwamba ni fardu ainiyu.
Swala ya jamaa ni fardhu ainiyu kwa kila Muislamu aswali kwa jamaa.
Swala ya jamaa ni fardhu ainiyu kwa kila Muislamu aswali kwa jamaa.
Kama akiswali na sio kwa jamaa, swala yake batil.
Kama akiswali na sio kwa jamaa, swala yake batil.
Walioelewa hivyo ni dhahiriya.
Walioelewa hivyo ni dhahiria.
Ala kulli mukallaf, tena kwa kila mukallaf analazimika afate namna hiyo.
Ala kulli mukallaf, kila mukallaf analazimika afate namna hiyo.
Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema tanazaa al-ulamau fi kauniha wajibatun ala al-a'yani au ala fard au ala al-kifayati au sunnatun muakkada.
Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema tanazaa al-ulama fi kauniha ala al-a'yan au ala fard au ala al-kifayati au sunnatun muakkada.
Anasema tanazaa al-ulama, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema wanazuoni wamevutana fi kauniha wajibatun, ile kuwa kwamba swala ya jamaa ni wajib, ala al-a'yani, kwamba ni wajibu ainei, au ala al-kifaya, au ni wajibu kifaiya, au sunna muakkada, au ni sunnatu muakkada.
Anasema tanazaa al-ulama, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wanazuoni wamevutana kauniha wajibu, ile kuwa kwa swala ya jamaa ni wajibu, ala al-a'yan, kwamba ni wajibu ainei, au ala kifaya, au ni wajibu kifaiya, au sunna muakkada, au ni sunnatu muakkada.
Wanazuoni kuhusu hili wametofautiana kwa kweli, wamevutana sana humo.
Wanazuoni kuhusu hili wametofautiana kwa kweli, wamevutana sana huko.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anatufahamisha hivyo.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anatufahamisha ala thalathati aqwal,
Ala thalathati aqwala, kwenye kauli tatu.
kauli tatu.
Ya kwanza sunnatun muakkada, kuna kauli fakat, kuna wanazuoni wanasema salatul jamaa ni sunnatu muakkad.
Ya kwanza sunnatun muakkada, kauli faqat, salatu jamaa sunnatu muakkad, wa hadha huwa al-ma'ruf an Ahmad an ashabi Abi Hanifa, ili kuwa ni sunna muakkada ndivyo kauli maarufu katika wafuasi wa madhhab Imam Abi Hanifa wa akthar ashabi na wengi katika wafuasi wa madhhab Malik, kathirun min ashabi Shafi'i, na wengi katika wafuasi wa madhhabu Shafi'i.
Wa hadha huwa al-ma'ruf an Ahmad an ashabi Abi Hanifa, ili kuwa ni sunnatu muakkada ndivyo kauli maarufu katika wafuasi wa madhhab al-Imam Abi Hanifa wa akthar ashabi Malik, na wengi katika wafuasi wa madhhab Malik, wa kathirun min ashabi ash-Shafi'i, na wengi katika wafuasi wa madhhabu Shafi'i. Wa yudhkar an Ahmad, anaelezwa kutoka kwa Imam Ahmad kwamba swala ya jamaa hiya wajibatun ala al-kifaya, kwamba ni fardhu kifaya.
Wa yudhkar Ahmad, anaelezwa kutoka kwa Imam Ahmad kwamba swala ya jamaa hiya ala al-kifaya, kwamba ni fardhu kifaya.
Wa hadha na kuisema swala ya jamaa kuwa ni fardhu kifaya, wa hadha huwa al-murajjahu, kauli hii ya Imam Ahmad ndio kaulu rajih fi madhhabi Shafi'i, katika madhhabu Shafi'i kwamba ni fardhu kifaya.
Wa hadha na kuisema swala ya jamaa kuwa ni fardhu kifaya, hadha huwa al-murajjahu. Kauli hii ya Imam Ahmad kaulu rajih madhhab Shafi'i, katika madhhabu Shafi'i kwamba ni fardhu kifaya.
Wa qawlu baadhi ashabi Malik, na kauli ya baadhi ya wafuasi wa madhhab Malik, Wamekwenda hivyo.
Wa qawlu baadhi ashabi Malik, na kauli ya baadhi ya wafuasi wa madhhab Malik Wamekwenda hivyo.
Wa qaul fi madhhabi Ahmad na kauli katika madhhabi ya Imam Ahmad wameeleza hivyo.
Wa qaul madhhabi Ahmad na kauli madhhabi ya Imam Ahmad wameeleza hivyo.
Waqala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar al-Asqalani,
Waqala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani,
dhahirun nass Shafi, dhahir ya nass ya Shafi annaha fardhu kifaya, kwamba swala ya jamaa ni fardhu kifaya.
ظاهر نص الشافعي، ظاهر نص الشافعي أنها فرض كفاية، swala ya jamaa فرض كفاية.
Wa alayhi jumhuru almutaqaddimin min ashabi Malik, na hivi ndivyo walivyokwenda jamhuri wanazuoni wa kale katika ufuasi wa madhhab Malik.
وعليه جمهور المتقدمين من أصحاب مالك. Hivi ndivyo jamhuri wanazuoni wa kale katika ufuasi wa madhhab Malik.
Waqala bihi kathirun min alhanafia, na wengi katika wafuasi wa madhhab alhanafia wameeleza hivyo, walmalikia na Malikia.
Waqala bihi kathirun na wengi katika wafuasi wa madhhab al-Hanafia wameeleza hivyo, walmalikia na Malikia.
Waqala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim anaeleza qalat alhanafiyatu walmalikiyatu, Hanafia na Malikia wameeleza kwamba kuhusu swala hii ya jamaa wakasema hiya sunnatun, kwamba swala hii ni sunna, walakinnahum yathimuna
Waqala Ibn al-Qayyim anaeleza, qalat al-Hanafiyatu walmalikiyatu, Hanafia na Malikia wameeleza kwamba kuhusu swala hii ya jamaa wakasema hiya sunnatun, kwamba swala hii ni sunna, walakinnahum yathimuna
tarika sunan, lakini almuakkada, wanasema kuwa anapata madhambi yule anayeacha swala, anayeacha sunna zilizosisitizwa.
tarika sunna, lakini almuakkada, wanasema kuwa anapata madhambi yule anayeacha swala, anayeacha sunna zilizosisitizwa.
Wayusahihuna as-sala, na wanasema swala yake atakayeswali mtu peke yake kuwa ni sahihi swala hiyo, biduniha, kama haina jamaa swala hiyo ni sahihi, wanasema hivyo.
Yusahihuna as-sala, wanasema swala yake atakayeswali mtu peke yake kuwa ni sahihi swala hiyo, biduni, kama haina jamaa swala hiyo ni sahihi, wanasema hivyo.
Naam.
Naam.
Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anaeleza
Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anaeleza
kwamba wa hadha huwa almansus an Ahmad, hivi ndivyo kauli iliyotamkwa na al-Imam Ahmad ibn Hanbali wa ghayruhu, na wengine min a'immati salaf, katika maimamu wa salaf wa fuqaha alhadith, na wataalamu na wanasheria wa somo la hadithi wa ghairihim, na wengine wasiokuwa.
kwamba wa hadha huwa al-mansus an Ahmad, hivi ndivyo kauli iliyotamkwa na al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa ghayruhu, na wengine min a'immati salaf, katika maimamu wa salaf wa fuqaha al-hadith na wataalamu wa somo la hadithi wa ghairihim, na wengine wasiokuwa.
Wa huwa wa haulai tanazau, hawa wamevutana, fima idha salla munfaridan, mtu kama atasali peke yake
Wa huwa wa haulai tanazau, hawa wamevutana, fima idha salla munfarid, kama ataswali peke yake
lighairi udhri, bila udhuru wote mtu kaswali hivyo, hal tasihu salatu, je sala ya mtu huyu itasihi?
lighairi udhri, bila udhuru wote mtu kaswali, tasihu sala, je sala ya mtu huyu tasihi?
Ala qaulain, hili lina kauli mbili.
Ala qaulain, hili lina ya kwanza la tasihu, kauli ya kwanza swala hiyo wa huwa qaulu taifatun qudamai ashabi Ahmad.
Ahadihima, ya kwanza la tasihu, kauli ya kwanza swala hiyo haisihi, wa huwa qaulu taifatun min qudamai ashabi Ahmad. Hii ndio kauli ya kundi katika wanazuoni wa kale wafuasi wa madhhabi Imam Ahmad.
Hii ndio kauli ya kundi katika wanazuoni wa kale wafuasi wa madhhabi Imam Ahmad.
Wakhtarahu Ibn Hazmi ad-Dhahiri, na kauli hii ndivyo alivyochagua Ibn Hazmi ad-Dhahiri tokea mwanzo.
Wakhtarahu Ibn Hazm ad-Dhahiri, na kauli hii ndivyo alivyochagua Ibn Hazm ad-Dhahiri tokea mwanzo.
Tumeeleza kwa mtu kama ataswali peke yake swala yake haisihi.
Tumeeleza kwa kama ataswali peke yake swala yake haiswihi.
Wathani, na kauli ya pili la tasihu, anasema wathani tasihu, sala itasihi.
Wathani, na kauli ya pili la tasihu, wathani tasihu, sala itasihi, wathani tasihu, sala itasihi ma ithmihi, lakini huyu aliyeswali sio kwa jamaa atapata.
Wathani tasihu, sala itasihi ma ithmihi, lakini huyu aliyeswali sio kwa jamaa atapata madhambi. Wa hadha huwa al-ma'thuru an Ahmada, na hii ndiyo iliyopokelewa kutoka kwa Imam Ahmad.
Wa hadha huwa an Ahmada, na hii ndiyo iliyopokelewa kutoka kwa Imam Ahmad.
Wa hadha ma rajahahu Sheikh Ibn Uthaymeen, na maelezo haya kwamba mtu akiswali peke yake sala itasihi, lakini huko atapata madhambi.
Wa hadha ma rajahahu Sheikh Ibn Uthaymeen, na maelezo haya kwamba mtu akiswali peke yake sala itasihi, huko atapata madhambi.
Na kauli hii ndiyo kairajihisha Sheikh Al-Uthaymeen.
Na kauli hii ndiyo kairajihisha Sheikh Al-Uthaymeen.
Kwa hiyo Sheikh Al-Uthaymeen ni mfuasi katika wafuasi wa madhhab ya Imamu Ahmad bin Hanbal.
Kwa hiyo Sheikh Al-Uthaymeen mfuasi katika wafuasi wa madhhab ya Imamu Ahmad bin Hanbal.
Faqad qala, amesema laysat salatu aljamaa shartan fi sihhati as-salah, kwamba sala ya jamaa si sharti ili sala iweze kusihi.
Faqad qala, amesema laysat salatu aljamaa shartan fi sihhati as-salah, sala ya jamaa si sharti ili sala iweze kusihi.
Falau salla insanu, lau mtu aliswali munfaridan peke yake bila udhur, fa salatuhu sahiha.
Salla insan, mtu aliswali peke yake bila udhur, salatuhu sahiha.
Sheikh Al-Uthaymeen anasema sala yake ni sahihi, lakinahu yathamu, lakinahu athimu, lakini huyu anapata madhambi kwa sababu kaacha jamaa.
Sheikh Al-Uthaymeen anasema sala yake sahihi, yathamu, lakinahu athim, lakini huyu anapata madhambi kwa sababu kaacha jamaa.
Wa mimman qala, na wako waliosema katika wanazuoni innaha shartun, kwamba swala ya jamaa hiyo ni shartu li sihhati salati, ili sala iweze kusihi.
Mimman qala, na wako waliosema katika wanazuoni innaha shartu, kwamba swala ya jamaa hiyo ni shartu li sihhati sala, ili sala iweze kusihi.
Na waliosema hivyo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Aqil wa kilahuma min al-Hanabila, na wote hawa ni wafuasi wa madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbali.
Na waliosema hivyo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Aqil kilahuma min al-Hanabila, na wote hawa ni wafuasi wa madhhab ya Imam Ahmad Hanbali.
Wa ala al-ma'mum an yanwi al-itmama duna al-imam,
Wa ala al-ma'mum an yanwi al-itmama duna al-imam,
na analazimika maamuma atie nia ya kumfuata imamu.
na analazimika maamuma atie nia ya kumfuata imamu.
Wa min shuruti sihhati al-imamati niyati
Wa min shuruti sihhati al-imamati niyati
wa min shuruti sihhati al-imamati niyatu al-ma'mum liiqtida'u bi imamihi, katika sharti ya kusihi kufuata ni nia ya maamuma anuie kumfuata imamu wake fi jamii salawati, katika swala zote.
wa min shuruti sihhati al-imamati niyatu al-ma'mum liiqtida'u bi imamihi, katika sharti ya kusihi kufuata nia ya maamuma kumfuata imamu wake fi jamii salawati, katika swala zote.
Bitifaqi, hili Wameafikiana thalathatun min al-a'imma, maimamu watatu, ghaira al-Hanafiyya, ukiondoa Hanafiyya.
Itifaqi hili Wameafikiana thalathatun aima, maimamu watatu, ghaira al-Hanafia, ukiondoa Hanafia.
Naam.
Naam.
Wayajuzu ayatama al-hurru bil-abdi, yafaa na inaruhusiwa mtu huru kumfata mtwana, muungwana kumfata mtwana inafaa.
Wayajuzu ayatama al-hurru bil-abdi, yafaa na inaruhusiwa mtu huru kumfata mtwana, muungwana kumfata mtwana inafaa.
Walbalighu bilmurahiqi, na aliyebalighi kumfata aliye barobaro
Walbalighu bilmurahiqi, na aliyebalighi kumfata aliye barobaro
inafaa katika madhhabu Shafi.
inafaa katika madhhabu.
Wakhtalafu fi imamati alfasiq, lakini wanazuoni wametofautiana kama imamu atakuwa ni fasik,
Wakhtalafu fi imamati al-fasiq, lakini wanazuoni wametofautiana kama imamu atakuwa ni fasik,
je, yafaa kuwa ndo imamu wetu?
je, yafaa kuwa ndo imamu wetu?
Na fasiki ndo mtu gani?
Na fasiki ndo huwa man kharaja an ta'ati llahi bi fi'lin kabiratin, ni yule aliyeacha kumtii Mwenyezi Mungu, aliyetoka katika taa ya kumtii Mungu kwa kufanya madhambi makubwa, duna al-kufri, lakini madhambi hayo ni makubwa, lakini hayamtoi mtu katika Uislamu.
Huwa man kharaja an ta'ati llahi bifi'lin kabiratin, ni yule aliyeacha kumtii Mwenyezi Mungu, aliyetoka katika taa ya kumtii Mungu kwa kufanya madhambi makubwa, duna al-kufri, lakini madhambi hayo ni makubwa lakini hayamtoi mtu katika Uislamu. Au asara ala saghiratin, au aliendelea na madhambi madogo
Asara ala saghiratin, au aliendelea na madhambi madogo
kadumu nayo.
kadumu nayo, faraddaha qaumun biitlaq, wanasema huyu hakubaliki kuswalisha kabisa, imamatul fasiq hafai kuswalisha.
Faraddaha qaumun biitlaq, wako na uzuri wanasema huyu hakubaliki kuswalisha kabisa, imamatul fasiq hafai kuswalisha. Wajazaha qaumun, wako wanazuoni walisema anafaa kuswalisha biitlaqin, bila qaidi.
Wajazaha qaumun, wako wanazuoni wanasema anafaa kuswalisha biitlaqin, bila qaid.
Wafarraqa qaumun, wako wametenganisha wanazuoni baina an yakuna fisquhu, kati ya kuwa fiski yake ufasiki wake huyu maqtu'an bihi au ghaira maqtu'in bihi.
Farraqa qaumun, wako wametenganisha wanazuoni baina an yakuna fisquhu, kati ya kuwa fiski yake ufasiki wake huyu maqtu'an bihi au ghaira maqtu'in bihi.
Ufasiki wake
Ufasiki wake
wametenganisha kati ya kuwa ufasiki wake anafanya hayo mambo maovu na anafahamika kuwa ni fasik kwa watu wote wanamjua, kama maeneo ambayo hayafai na hivi, yeye ndo anaingia katika madisko yupo, katika matarabu yuko, katika mambo ya hovyo hovyo yumo.
wametenganisha kati ya kuwa ufasiki wake anafanya hayo mambo maovu na anafahamika kuwa ni fasik kwa watu wote wanamjua, maeneo ambayo hayafai na hivi, yeye ndo anaingia katika madisko yupo, katika matarabu yupo, katika mambo ya hovyo hovyo yumo.
Basi wakasema huyu
Basi wakasema huyu
aada salata almusalli waraahu, yule atakayemfuata imamu wa namna hii swala hizi azilipe abadan, siku zote atakuwa anazilipa.
aada salata almusalli waraahu, yule atakayemfuata imamu wa namna hii swala hizi azilipe abadan, siku zote atakuwa anazilipa.
Wa in kana madhnunan, kama ufasiki waqi
In kana madhnunan, kama ufasiki waqi
haufahamiki hivyo, lakini ni fasik.
haufahamiki hivyo, lakini ni fasik.
Dhana kuu tu inasema huyu ni fasik kwa sababu wameshamuona sehemu ambazo zinaonesha ni sehemu mbaya, basi istuhibbat lahu al-i'adatu fi al-waqt, atakayemfuata imamu wa namna hii ni sunna azilipe zile, azirudie zile swala.
Dhana kuu tu inasema huyu ni fasik kwa sababu wameshamuona sehemu ambazo zinaonesha ni sehemu mbaya, basi istuhibbat lahu al-i'adatu fi atakayemfuata imamu wa namna hii ni sunna azilipe, azirudie zile swala.
Kwa hiyo hivi ndivyo walivyokwenda wanazuoni.
Kwa hiyo hivi ndivyo walivyokwenda wanazuoni.
Ikhtalafa an-nasu fi imamati as-sabi alladhi lam yablughi al-hulma, wanazuoni wametofautiana kwa imamu ambaye hajabalighi.
Ikhtalafa an-nasu fi imamati as-sabi alladhi lam yablughi al-hulm, wanazuoni wametofautiana kwa imamu ambaye hajabalighi, idha kana qari'an, anapokuwa anajua kusoma Qur'ani vizuri, faajaza qaumun wa mana qaumun mutlaqa, wako waliosema anafaa huyo kuswalisha na hafai.
Idha kana qari'an, anapokuwa anajua kusoma Qur'ani vizuri. Fa ajaza qaumun wa mana qaumun mutlaqa, wako waliosema anafaa huyo kuswalisha na wako wanasema hafai. Wa ajazahu qaumun fi nafli, wako waliosema kwamba huyo anafaa katika kuswalisha sunna, wala yujizuhu fil faridha, na huyo hafai, hawakuruhusu katika swala za faradhi.
Waajazahu qaumun fi nafli, wako waliosema kwamba huyo anafaa katika kuswalisha sunna, wala yujizuhu fil faridha, hafai, hawakuruhusu katika swala za faradhi.
Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin wala qari'in bi ummihi, haisihi kumfuata mwanamume akawa imamu wake ni mwanamke, haisihi.
Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin wala qari'in bi ummihi, haisihi kumfuata mwanamume akawa imamu wake ni mwanamke, haisihi.
Ikhtalafu fi imamati almar'a, wametofautiana wanazuoni katika mwanamke kuwa imamu wa kuswalisha wanamume.
Ikhtalafu fi imamati almar'a, wametofautiana wanazuoni katika mwanamke kuwa imamu wa kuswalisha wanamume.
Faljumhur ala annahu la yajuz an taumma rijala,
Faljumhur ala annahu la yajuz an taumma rijala,
kwamba jamhuri wametufahamisha kwamba haifai wanamume kuongozwa na mwanamke.
kwamba jamhuri wametufahamisha kwamba haifai wanamume kuongozwa na mwanamke.
Wakhtalafu fi imamatiha nisaa, wakatofautiana wanazuoni, je, uimamu wake kwa wanawake wenzake wametofautiana.
Wakhtalafu fi imamatiha nisa, tofautiana wanazuoni imamu wake kwa wanawake wenzake Fajaza dhalika Shafi'i, Imamu Shafi'i akasema mwanamke imamu wa wanawake wenzake sawa.
Faajaza dhalika Shafi'i, Alimamu Shafi'i akasema mwanamke akiwa imamu wa wanawake wenzake sawa. Wamana dhalika Malik, na Malik hata kwa wanawake kama wanawake haifai, akawa imamu wao mwanamke haifai.
Wamana dhalika Malik, hata kwa wanawake kama wanawake haifai, akawa imamu wao mwanamke haifai.
Washadha Abu Thauri, na amekwenda na kaulu shadh Abu Thaur wa Tabari na Tabari, fa ajaza imamataha ala al-itlaq, wakaruhusu kwamba
Washadha Abu Thauri, na amekwenda kaulu shadh Abu Thaur Tabari Tabari, faajaza ala al-itlaq, wakaruhusu kwamba
mwanamke anafaa kuwa imamu tu bila ya qaid.
mwanamke anafaa kuwa imamu tu bila ya qaid.
Bila kuweka kaidi ya hivi na vile.
bila kuweka kaidi ya hivi na vile.
Wa innama ittafaqa aljumhur ala man'iha, jamhuri wameafikiana kwamba ni marufuku mwanamke kuwa imamu, anta umma rijala, mwanamke kuwaongoza
Wa innama ittafaqa aljumhur ala man'iha, jamhuri wameafikiana kwamba ni marufuku mwanamke kuwa imamu, anta umma rijala, mwanamke kuwaongoza
mwanamke kuwaongoza katika swala, mwanamke kuwaongoza
mwanamke kuwaongoza katika swala, mwanamke kuwaongoza
hapana, mwanamke kuwaongoza wanamume katika swala.
mwanamke kuwaongoza wanamume katika swala.
Amsema marufuku kabisa jamhuri.
Sema marufuku kabisa jamhuri.
Ikhtalafu
Ikhtalafu
fi man huwa aula bil imamati, wanazuoni wametofautiana ni nani mwenye haki ya kuwa na imamu, kuwa imam.
fi man huwa aula bil imam, wanazuoni wametofautiana ni nani mwenye haki ya kuwa na imamu, Qala Malik ya ummu alqaum, atawaongoza watu afqahuhum, yule mtaalamu wao wa fiqhi, sio mtaalamu wa kuhifadhi Qur'ani.
Faqala Malik ya ummu alqaum, atawaongoza watu afqahuhum, ni yule mtaalamu wao wa fiqhi, sio mtaalamu wa kuhifadhi Qur'ani. La aqra'uhum, sio yule mtaalamu wa kusoma Qur'ani na kuhifadhi nyingi.
La aqra'uhum, sio yule mtaalamu wa kusoma Qur'ani na kuhifadhi nyingi.
Wabihi qala Shafi'i, na kwa kauli hii ya kusema kwamba yule mtaalamu wa fiqhi ndivyo alivyosema Imam Shafi'i.
Bihi qala Shafi'i, na kwa kauli hii ya kusema kwamba yule mtaalamu wa fiqhi ndivyo alivyosema Imam Shafi'i.
Waqala Abu Hanifa wa Thawri wa Ahmad, amesema Imam Abu Hanifa na Thauri na Imam Ahmad, ya ummu alqauma aqra'uhum, atawaongoza na kuwa imamu yule mtaalamu wao wa kusoma Qur'ani, hata kama fiqhi hajui.
Qala Abu Hanifa Thawri wa Ahmad, amesema Imam Abu Hanifa Thauri na Imam Ahmad, ummu alqaum aqra'uhum, atawaongoza na kuwa imamu yule mtaalamu wao wa kusoma Qur'ani, hata kama fiqhi hajui.
Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema hivi, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, atakayewaongoza watu katika swala ni yule mtaalamu wao wa kusoma kitabu cha Mungu.
Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema hivi, qauma aqra'uhum likitabillah, atakayewaongoza watu katika swala ni yule mtaalamu wao wa kusoma kitabu cha Mungu.
Hadithi ni hivi, faminhum man hamalahu ala dhahirihi, wako walioichukulia hadithi hii dhahiri ya matamko yake ni yule anayojua kusoma kitabu cha Mungu vizuri.
Hadithi ni hivi, faminhum man hamalahu ala dhahirihi, wako waliochukulia hadithi hii dhahiri ya matamko yake ni yule anayojua kusoma kitabu cha Mungu vizuri.
Wamekwenda hivyo. Wa huwa Abu Hanifa, alikwenda na kuelewa hivyo ni Imam Abu Hanifa.
Wa huwa Abu Hanifa, alikwenda na kuelewa hivyo ni Imam Abi Hanifa.
Wa minhum man ya Abu Hanifa na Thauri na Ahmad.
Wa minhum man ya Abu Hanifa na Thauri na Ahmad.
Wa minhum man fahima, wako walioelewa hiyo aqra'uhum min al-aqra'i hahuna, kwamba huu msomi wao al-afqah ni mtaalamu wa fiqhi.
Wa minhum man fahima, wako walioelewa hiyo aqra'uhum min al-aqra'i huna, kwamba huu msomi wao al-afqah mtaalamu wa fiqhi.
Wazamana wakaeleza na kudai kwamba anna alhajata ila alfiqhi fi alimamati, kwamba mahitaji ya imamu kuwa na fiqhi amasu min alhajati ila alqiraati, hiyo ina haki zaidi kwa imamu, pana mahitaji zaidi kwa imamu awe anajua fiqhi kuliko kuhitajia amehifadhi aya nyingi zaidi au juzu nyingi zaidi, juzu nyingi zaidi.
Wazamana wakaeleza na anna alhajata ila alfiqhi imamati, kwamba mahitaji ya imamu kuwa na fiqhi amasu min alhajati ila alqiraati, hiyo ina haki zaidi kwa imamu, mahitaji zaidi kwa imamu awe anajua fiqhi kuhitajia amehifadhi aya nyingi zaidi au juzu nyingi zaidi.
Fa inna al-aqra min as-sahaba, kwani neno aqra aliyokuwa mtaalamu wao zaidi katika kusoma kwa upande wa masahaba kwao ilivyokuwa, kana huwa al-afqah, alikuwa huyo al-afqah ni yule mtaalamu wa fiqihi,
Fa inna al-aqra min as-sahaba, kwani neno aqra mtaalamu wao zaidi katika kusoma kwa upande wa masahaba kwao ilivyokuwa, kana huwa al-afqah, alikuwa huyo al-afqah yule mtaalamu wa fiqhi,
bikhilafi ma alayhi an-nasu al-yawm, tofauti na uelewa tulionao watu hivi leo kwamba aqra'uhum ni kwenda tu na kueleza kwamba ni yule aliyohifadhi Qur'ani nyingi zaidi.
bikhilafi ma alayhi an-nasu al-yawm, tofauti na uelewa tulionao watu kwamba aqra'uhum ni kwenda tu na kueleza kwamba ni yule aliyohifadhi Qur'ani nyingi zaidi.
Ile aqra'uhum kwa maswahaba ilikuwa ni yule aliye na fiqhi na Qur'ani anayo.
Ile aqra'uhum kwa masahaba ilikuwa ni yule aliye na fiqhi na Qur'ani anayo.
Haya, tutakuja kuanzia hapo.
Haya, tutakuja kuanzia hapo.
Wa ayu mawdhi.